Chira mwenyewe alikuwa ameomba Azziad msamaha. The good thing najua Chira hata saizi penye roho yake iko imetulia kuza alikuwa ameomba Azziad msamaha. So saizi the next thing that I need to do is I'm trying to go to I'll go to the court ni follow up saa kama mtu akikufa, what's the legal process that the first person ambaye ni Azziad kama anafaa kwenda, the first respondent kama ni Azziad anafaa kwenda a withdraw kesi ama tu court itatupilia mbali na minute bana, but ona mmejikaa siku hizi mmenunua kamera. The last time ulikuja kunifanyia interview na calculator nikashangaa tena umekuwa
Kamera ziko kila mahali. Achana na comedy sasa. Acha kutuachia.
Yeah, but we really appreciate the online Kenyan media. Na najua mnapigwa vita, mbona mnakuja kuchukua story za Brayo? Watu wengi pia wanachukua and this is part of investigation na kueneza habari and at least the good thing ni maybe we focus na ukweli sana.
Sana.
So mimi I'm very first of all I want to say sorry to the family of Brian Chira, the grandmother, the cousins, the uncles and everyone. And to the Chira clan, it was so sad kupoteza Chira. And mi mpaka leo sija believe that nimepoteza Chira. Chira tuko tumeongea naye like I think a day before apate afariki. Even I can share you the maybe the chats alikuwa ameniambia like kuna kitu anataka kuniambia atani text. So I never knew what was that and I wish ningempigia simu sana niweze kujua ni nini alikuwa anataka kunieleza sana. So Chira tumekuwa naye na relationship ya for long na Chira tumekuwa naye sana sana kwa sana before hata ashikwe story za Azziad, alikuwa best yangu bado, na hata after kushikwa na Azziad, that's when nilikuja, I was among the first people ambao walikuja kumsaidia na mambo na kesi and that's why tulikuwa na reason ya kukuwa close because I think at that time that's when he needed our moment ama he needed our help. So Chira amekuwa very close with me and we have been talking at least kama not more often but sana sana cause I'm the one ambayo nilikuwa next of kin kwa hii kesi yake na Azziad pale na I'm the signatory, so like every time akienda kotini mimi huwa nampeleka at least na make sure haja miss court session. So Chira alikuwa ni msee alikuwa anapenda maisha sana, ni msee alikuwa mhappy sana, ni msee unite Kenyans na alikuwa na a very big dream na ni msee mwenye alikuwa anaenda mbali sana. So mi nilipigwa simu na watu wengi sana, nilikuwa off like Saturday nilikuwa off kidogo, nikaamka nikapata bloggers, marafiki wapi ni yani, "Obidan, is it true that Chira amefariki?" So at that moment sikuwa nimeconfirm if it is true mpaka siku nikakuja nikaona, nikakuja mochari nikaona yeye ni kweli ni Chira ametuacha.
Kwa mtandao watu wamekuwa wakiingilia Azziad sana, wanasema alifanya makosa kumtoa shule juu angekuwa kama angekuwa shule saa hii angekuwa amepata hii ajali.
Yeah.
Watu wanaleta blame game sana. Before unijibu hiyo swali, kesi ilikuwa bado inaendelea.
Yeah, kulikuwa na rumors that ile kesi ya Chira na Azziad that imekuwa withdraw, ati Azziad amemsamea. We really tried to ask for negotiation and withdrawal of that case but haikutia dafu, haikuwa successful. So mimi si blame Azziad for this case. Of course she was fighting for her rights and yeah, of course pia Chira kuna vile alikuwa amemwongelesha vile haya kupenda. So Azziad naweza sema siwezi blame Azziad kwa kupeleka Chira. Mimi naweza sema tu ni siku ya Chira ilikuwa Chira, hiyo kesi yake na Azziad ni ilikuwa one of the case ambayo pia ilileta Chira sana kwa limelight na Chira mwenyewe alikuwa ameomba Azziad msamaha. The good thing najua Chira hata saizi penye roho yake iko imetulia kuza alikuwa ameomba Azziad msamaha. So saizi the next thing that I need to do is I'm trying to go to I'll go to the court ni follow up saa kama mtu akikufa, what's the legal process that the first person ambaye ni Azziad kama anafaa kwenda, the first respondent kama ni Azziad anafaa kwenda a withdraw kesi ama tu court itatupilia mbali. But I was the next of kin and the signatory na pale kwa hiyo kesi ya Chira kulikuwa na cash bail in which ningeomba ningeenda pia na shosho wake if kama maybe hiyo cash bail inaweza saidika kusaidia maybe pia kwa burial ama maybe atasomeshe cousin yake ama ndugu yake, itasaidia sana. So mimi naweza sema tu ni Chira alikuwa amesha make peace na Azziad because Chira aliomba Azziad msamaha.
But hakumforgive, hakukuja public akamforgive.
Yeah, but for publicly Azziad Nasenya hakukuja aseme that nimeforgive Chira because that was the plan. Alikuwa amesema watu wa press waitwe nini nini na nini. She wants to make a public statement that ameforgive Chira na withdraw kesi, but that never happened. And I think the last last minute ya Chira akiwa live, hiyo kitu ilikuwa inamsumbua sana because naona pia Chira alikuwa anafuatilia sana hii kesi ya Joy Irungu na ni kama alikuwa ameingiza maji sana, ni kama Chira alikuwa amestuka cause Chira alikuwa amedhani maybe vile Joy amefungwa hizo fine maybe apelekwe jela because even the last people ambao walikuwa wameongea na yeye Chira pia kuna siku hizi Chira alikuwa anataka kitu anakupigia mtu individually, hakuwa anakuja live anasema ama anatangaza publicly. So Chira what alifanya ni alikuwa ameshaambia like some few of his friend that hii kesi inampatia stress sana because ajui what was going to happen. So I think one of the thing that hata I think Chira akiniambia atani text, mimi niko sure alikuwa anataka kuniongelesha story na kesi because we were supposed to go kotini I think hii Monday, because kesi yake last year tukiwa kotini last year ilikuwa around I think November ama October, and kesi ilikuwa imeletwa hadi mwezi wa tatu. Yeah.
Do you think she could have forgive Brian Chira?
Yeah, I think kama Azziad, maybe ajua pia Azziad pia maybe ako na legal team na pia ako na lawyers wake ambao walikuwa na advice. So maybe Azziad kitu alifanya ni she was fighting for her right and she was looking for justice. So shida ni vile tu tuseme Chira ni of course ali mess up na ali acknowledge makosa yake, na even recently Chira alikuwa amebadilika sana. Chira alikuwa amebadilika kwa hata mambo na kutukana watu online alikuwa amewacha, and even she was trying to make peace. Even ali make peace na Nyako, wala watu ambao maybe alikuwa na feel makosa ali make peace with them. So I think Chira tu ni hakuna binadamu ambaye ana dhambi, sio wote ni wakosefu. Kuna wale maybe ambao unakuta mtu ananyonga na paka jirani, kuna maybe wengine unakuta kuna wengine hapa hawaogi, wengine wanaepa bila kulipa fare, wengine hapa wanatoroka wanahama usiku na rent ya watu. So binadamu wako na upungufu mingi na binadamu wako na, hakuna binadamu ambaye ni mkamilifu. So Chira pia alikuwa na weakness yake, na mimi na feel that it is never too late to Azziad Nasenya. Even just saying that, even in a statement that Chira ni aje, yeye tulikuwa na wewe hivi na hivi, but I would like you to rest in peace, mimi sina shida na wewe, unaona? Inaweza saidia pia penye yako, but mimi na feel saizi it's very sudden that we have lost that young man. Na naweza omba tu watu tukue very careful guys, mambo na pia choose your friends wisely. Ama rafiki Chira kama wangekuwa the true friends of Chira, wangejua that Chira akilewa husumbua. So I think maybe pia wangemwachilia. I don't want to blame them, but wangetoa tu wamemfikisha home na wa make sure amelala. Kwa zile pia Chira kumwacha kwa barabara peke yake ni mtu maybe pia ambaye alikuwa amekunywa kitu. I think maybe pia hapo pia walimwachilia pia, but we don't want to do blame game. Naona the best thing ni me I like to tell Kenyans at large, learn to give people their flowers when they are still alive. Watu wengi sana wamejitokeza hizi kusema they really try to help Chira. And Wakenya wanaona siku hizi, kila kitu siku hizi iko kwa online. Wale ambao walisaidia Chira mlikuwa mnajua marafiki wa Chira. Unaona? So I don't want to say huyu alisaidia, huyu hakusaidia, this one was more important, this one was more loving. We don't want to say that. But wale ambao walishow any act of kindness, any act of mercy to Chira akiwa alive, Mungu awabariki sana. Sasa so many people wamejitokeza kusema that they really know him, walikuwa wanamjua. And of course Chira alikuwa mtu akona mabeste wengi. But mimi naambia watu tu, mtu akiwa uhai ndo watu wa Kenya wanapenda mtu amekufa sana. So at least wangetry kufollow up akiwa hivyo, alikuwa maybe alikuwa depressed, sometimes alikuwa analala njaa. Watu wengi hawakuwa wanajua sana. So mimi nataka ni appreciate wale watu ambao walichangia part yake, wale watu ambao wana try ku coordinate this activity, and maybe tu Baba Talisha pia of course anasema media wanapeana stories za uongo. Ni Baba Talisha anafajua pia ni media pia ilijenga Chira pia. And one thing na this guy, they are just focusing their story on what has really happened. So the key thing ni eyewitness pia wamepeana the statement, and all these eyewitness pia they have their right to come and say their story. Unaona? Na mtu hawezi kuwa tu wazima kuja sema aliona mtu na kuona mtu, mpaka kuna evidence ya picha that walikuwa na huyo mtu at that time. So me I think I really appreciate the kazi ya media ambayo mnafanya, na Wakenya pia wanataka kujua ukweli ambao what is happening. So what I can only urge the media is that the key people that you should get the interview from ni at least for the update of the family ni of course I know saizi Baba T ana coordinate, and I appreciate that. At least they will issue an official pay bill. Saizi hakuna mchango ambayo inafanyika online saizi. Kutakuwa na official pay bill number ya kusaidia any burial arrangements, na wata issue out tarehe pia za kufanya mazishi and the date of the event, the venue, the family will communicate out, and marafiki Chira pia na deserve kujua. So I think after the family kuna of course kuna family spokesperson aki issue out the announcement, we will all maybe follow at least to make sure Chira amepata decent send off. I would like to talk to KRG The Don, amesema atasaidia Chira ku payment ya mochari na sanduku, and I want to say thank KRG The Don, na I hope anasema ukweli pia. Najua pia tusikafike sikia.
Watu wanasema ni clout, ana clout, kitu kama hiyo.
Najua KRG pia ametoka Tanzania juzi, sasa tujui mambo yake ni gani, but KRG The Don, I hope hii ni kweli, tusifike mahali pia tuzike Tuzike Chira bana, tufike siku ya mwisho tukute manzi tuna sanduku. So KRG the Don, I will link you up with the uncle ama the grandmother wa Chira. If you want to make your support ama contribution, I can invite you wa meet, you do your support. So KRG, thanks so much. Nimeona pia Otile Brown amesema ata attend burial ya Chira. By the way, nani, Chira alikuwa anapenda ile ngoma ya Otile Brown, ile ya One Call. Alikuwa anaipenda sana sana sana, nipigie simu. Chira alikuwa anapenda ngoma ya Otile Brown. So Otile Brown pia amesema ata attend burial ya Chira na tunashukuru, tashukuru sana sana sana. So mimi wasiwasi wangu tu ni kwa KRG the Don, tusifike siku ya mazishi bana tuna sanduku. So KRG pia I think we should reach out. Kuna wazazi wa Chira ambao wako, the aunties, the uncles, the grandmother, and maybe it's high time maybe you can come and meet with them personally. So najua pia the family pia wamehuzunika sana and walikuwa wanataka kujua ukweli sana. So mi feel that ama kama kuna watu kusema they are part of their story ama statement, kuna shida. As long as people are genuine with the story, as long as people they are accurate with the story. And the good thing, siku hizi kuna mambo na CCTV. I don't know, watu wanasema that the eyewitness ambao walimwona kwa klabu wanasema uongo, that those people kuona Chira pale, kuna CCTV footage na the investigative police ataenda apatiwe. So wale ambao waliona Chira the last minute, thanks so much for coming out and saying your part. Itasaidia sana at least pia watu wao pia wapate kuridhika.
So, wacha niulize swali alafu nione kama kuna mtu pale nyuma kuna swali. Kuna kitu umewahi sikia Brian Chira ameitisha online na maybe haikutimizwa, maybe alihitaji kitu fulani haikutimizwa, hadi ametuaga na bado haijatimizwa?
Me I think tu kitu yenye Brian Chira alikuwa anataka sana sana ni tu Azziad akuje online ama aenda withdraw kesi. Hiyo ndio kitu ambao we really try to make sure imefanyika, na naweza feel hapo ndio kitu yenye maybe Chira alifariki kama maybe hajajua what's the ultimatum ya hii kesi yake, but I don't want to blame Azziad. Azziad was feel vibaya, ni mambo fanyika, but what we can only learn from this Azziad story, guys, if you have a chance to forgive someone, please forgive them. If you have a chance to show love to people, show them love. If you have a chance to give people their flowers, their roses when they're still alive, do that, do that, do that. Chira of course alikuwa anapendwa sana na angereach out kwa marafiki zake, alikuwa anapata usaidizi ambao alikuwa anataka. At least alikuwa na place pa kukaa. Hiyo ni courtesy of Nyako. At least alimake sure Chira kuna place poa kukaa. Tunashukuru sana wale ambao walimsaidia pia Chira akiwa kwa jela kulipa lawyers akatoka, tunashukuru pia tena sana. Wale wazazi wake, familia yake ambao walikuwa close with him, tunashukuru sana. So mimi naweza sema pia the close friends to Chira, akina Jude Magambo,
Manzi wa Mombasa, Tizian.
wakina Manza Mombasa, nakumbuka pia Tizian pia walikuja kumuona, kina Mwitiao pia, Peter Kioi, yote walikuwa nao wakashow love to him. We cannot judge ama tuseme that hawakuwa true friend ama fake friends, but at least najua hao walikuwa part of his journey akiwa alive. So saizi watu waache kujifanya that how close walikuwa kwa marehemu. The best thing that we can do is that we need to bring all these ideas together. We need to bring our mind together to make sure that Chira amepata very good send off na pia familia yake imebaki pia na kakitu pia. I think we should focus our energy into that. Mambo na investigation, mambo na vile ilifanyika. At least mi najua nimechunguza ukweli yangu na nimejua what might have happened on that fateful night.
Okay. Thank you so much. Maybe kama kuna kitu tu briefly unaweza sema.
Yeah, maybe tu ni of course, maybe for more updates you can follow me on Instagram at Obidandela, TikTok Obidandela, official Obidandela, YouTube Obidandela, Facebook pia, and tumepotea sana in terms of content, but we'll be having something coming up. Right now we want to focus na Chira tulie, but tutarudi bado tena, tutarudi tena pale mjini pia. So wale wasote ambao mmefollow, wale wasote maybe ambao mna feel kuna anything mmesikia which it was very wrongful, tunaomba msamaha. We are just here trying to make sure that Chira amepata justice.
Yeah.
Yes.
Thank you.